Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, bado tunaendelea na darsa zetu za kuelezea kuhusu nyumba ambazo malaika hawaingii ndani yake, buyutun la tadkhuluha almalaika. Na leo tutazungumza baitun, nyumba, ashabuhu, watu wake wenye kukaa katika nyumba, musirina ala almasiya, musirina ala almasiya, wameshikilia tu na kuendelea na maasi yao. Alisrar, kushikilia jambo taki uliache kabisa. Almusirina ala almasiya, bimaana kwamba siku zote analifanya, na ujue kwamba hakuna mtu aliyekuwa maasum ila al-anbiya kama wanavyosema, warusul alkiram, mitume, manabii hawa wanasema maasumin. Na taban hatuingii katika maudhu kwa sababu maudhu ya watu wana rai zaidi ya moja kuhusu hal mitume anbiya wa rusul maasumin au sio maasumin, wanafanya makosa hawafanyi makosa. Kwa upande ukitaka kuwatia kwa katika listi ya watu wenye kufanya makosa, inakuwa risala yao inawalaki hayo wenyewe wanafanya makosa eh? Hilo moja. Au ni kwamba utasema hawa binadamu kama watu wengine, na makosa yana stage mbalimbali, kuna yanaghufiriwa na kuna mengine yasiyoghufiriwa. Sawa, hata ikiwa makosa yao ni madogo madogo, na dalili atashika mtu asema kullu bini adam khata'un, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa. Khata ni makosa madogo madogo. Wa khairul khata'ina at-tawwabuna, sio kullu bini adam mudhnib, mwenye kufanya dhambi, au athim, mwenye kufanya ithm, dhambi kubwa. Lakini hapa nini? Kullu bini adam, kullu bani adam khata, ni mwenye kufanya makosa madogo madogo kila wakati. Wa khairul khata'ina, basi nini wanafanya baada ya khata? Atawabuna, wenye kuleta tauba haraka. Wakasema naam, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli Mtume Mwenyezi Mungu kamrudi kwa abasa watawalla anjaa, ama amekunja uso na kageuza alipomjia kipofu Ibn Ummi Maktum. Wakasema kosa. Wengine wakasema la, hili si kosa, hata kwa kageuza uso na Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba hilo ulifanya sivyo, bora ungelimsikiza huyo aliyekuja kipofu alikwambia ya Rasulullah, alimna mimma indak mimma ataka Allah mimma allamaka Allah, tufundishe alokufundisha Allah. Na yule hajui kama kakaa na vigogo vya Makureshi hapa najaribu kuwavuta katika dini. Ikawa Mtume sasa hajapendelea Ibn Ummi Maktum aje wakati ule, kwa sababu kashughulika na wale, kwani angeliona yeye alikuwa kipofu, angeliona angelisogea. Kwa hivyo hii kauli itab basit ndogo ambayo Mwenyezi Mungu amemwambia mtume wake kwamba haukuwa kupasa kwamba ugeuze uso na kumpuza huyu, bora kuliko hawa wanaofanya inadi na kejeli, hawataki kuingia katika dini, mara kwambia hivi, mara kwambia hivi, Mungu wako tuabudu mwaka na wewe waabudu Mungu wetu mwaka. Tunasema katika tunapofanya ibada, hawa mafakiri watumwa nini waweke mbali, usichanganye na sisi, yale yale ambayo Uislamu unapiga vita, hao ndio watakaendeleze. Subhanallah. Hili moja. Jingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu akamwambia kabisa, afa Allahu anka lima adhinta lahum, Mwenyezi Mungu amekusamehe, katanguliza kusamehe kabisa lima adhinta lahum, kwani umewapa idhin hawa, kila mmoja mnafiki. Ya Rasulullah, mi buyutu na aura, nyumba zetu si nzuri, sijui nataka kutengenezwa, ziko wazi, sijui haya kakae, mimi sijui hivi, kila anakuja kutoa sababu, wanafiki mbio mbio, hataki kwenda vitani. Mwenyezi Mungu anaambia usiwape hawa idhini, ungeliwacha waendelee, lakini afa Allahu anka, katanguliza Mwenyezi Mungu akusamehe, akuafu. Lima adhinta lahum, kwa nini mwapa idhini ya kukaa? Wacha na wao unafiki wao, wanajiita Waislamu, waende nao washiriki katika vita huko masafa marefu, vita vikubwa hivi.
Mbali kabisa vilikuwa. Kwa hivyo au kauli faman i'tada alayk fa'tadu alayhi bimithli ma faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, alisema Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwona ami yake Hamza namna alivyouliwa, akasema akaapa kwamba nitalipa kwa vichwa 70 badala yake ghadhabu na hamaki. Akwali kama hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam siku zote anakuwa na jambo analiona hili ni zuri, Mwenyezi Mungu anamwelekeza kwamba la, bora ungelifanya hivi au hivi. Hizi ni katika rai anatoa, na Mwenyezi Mungu anasema hapo, unajua kwamba aitekeleze lile alilosema, lakini kama kumfahamisha tu kwa watu wengine. Lakini kwa hasa mitume au kama Nabii Musa kumuua mtu akaomba maghfira akamsamehe. Kwa hivyo alikuwa akifanya, lakini sema makosa wanasema Nabii Ibrahim kasema uongo, salu kabiru madha in kanu yantiqun, muulizeni huyu sanamu kuu mwenye shoka. Yeye si mwenye shoka bwana, kama unaweza kusema aulize. Innahu lakabiruhum, mkubwa wao ndio alofanya. Ala, sasa kama haya, hali tuingie katika kusema kwamba mitume walikuwa wanafanya makosa au bora tunyamaze kimya afadhali. Lakini kuwatia makosani kama umefanya kama watu wengine, sije mtu mwenye kusikia akaona basi hata mitume walifanya makosa. Wengine wakashika la, hata katika makosa yao wanaofanya ni katika maelekezo ya kuwafahamisha watu, msije mkafanya hivi, msifanye hivi, wallahu aalam. Kwa hivyo wao maasumin min al-akhta wadhunub, ama wadhunub 100% maasumin min adh-dhunub. Hal akhta madogo madogo, tumsikize Mtume anasema kullu bani adam khata, kila binadamu ni mwenye kufanya makosa madogo madogo ambayo huwezi kuepukana nayo. Na wakati mwingine utaona kama kwamba huyu kafanya kosa, lakini ilikuwa wajibu afanye vile ili itokeze jambo la kuwafahamisha watu zaidi, yani subhanallah. Kwa hivyo mimi sitaki kuingia katika maudhui kwamba hali walikuwa wakifanya makosa wafanye makosa. Huyu rai mwenye kitabu nilichokisoma anasema laisa ahadu bimasumin illa al-anbiya war-rusul al-kiram, mitume na nabii na rusul. ولكن يجب علينا ألا نصر على المعصية مهما كانت صغيرة. Tusishikilie tunakuendelea katika kufanya nini makosa hata liwe dogo sana, kwa sababu kosa namna unavyoliona wewe kwa akili yako, unapenda kufanya jambo hili na la dhambi, utalifanya kama kosa dogo. Kama utalichukia dogo, kwa kweli itakuwa kubwa kwa mujibu wa imani yako na kwa mujibu wa nini matamanio yako yanapokuelekeza. Matamanio ndio shida kubwa kwa binadamu, matamanio yake hawahu hawa. Naam, akasema mwenye kufanya maasia akatubu, basi Mwenyezi Mungu humghufiria dhambi zake na kumbadilishia pala pake yaliokuwa mazuri zaidi, hasanat, misdaqan liqawli subhanahu wa ta'ala, kwa kusadikisha kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Katika surat Al-Furqan imetaja ibadu rrahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wenye kusali ibada, wenye kwenda kwa unyenyekevu na heshima na adabu na tawadhu, hawana kibri, hawana na wanakaa usiku wakisali sana na kuomba dua Mwenyezi Mungu awaepushe na moto. Na wale ambao wanapotumia matumizi, walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama, na wale ambao la yaktuluna an-nafsa allati harama Allah illa bihaq, haui nafsi yote ila inastahiki kuliwa, wala yaznun, hawazini, Hao wenye kufanya hayo ni man yafal dhalika yalqa athama, atakupambana na moto mkali kwa dhambi zao wanazofanya. Yudhaaf lahu aladhab wa yakhludu fihi muhana, ataingia huko motoni akiwa amedhalilika kabisa. Illa, ndio hii aya inakuja, illa man taba, kama hao wamefanya vitu hivyo halafu wakatubu, wa amana, wakajadid imani yake iman sahihi, wa amila amalan saliha, ila man taba wa amana wa amila amalan saliha, akafanya amali njema. Hapa nasema faulaika, hao basi. At-tauba muhimu sana, at-tauba. Faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, wale Mwenyezi Mungu huwabadilisha makosa yao ikawa hasanat, ikawa mema. Hebu niambie, magunia mangapi ya sayiati yako, dhambi zako zote hizi, chukua badala yake hasanat. Hebu tizama, ikiwa toba toba taubatan nasuha, Mwenyezi Mungu hubadilisha. Kuna kauli mbili kuhusu faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Waliosema makosa yako yote yanapimwa kwenye mizani, halafu badala yake uzito ule unawekewa hasanat. Haya, zizi ziache, zitupe, tia bila taka, chukua hasanat zako. Si umetubu kwangu mimi, nakutunza hasanat, nageuza kila kilichokuwa saia hasanat. Kwa hivyo thawabu zinazidi au hazizidi? Na yule asiyofanya makosa je, hapati za bure hizo? La, huyo ndiye ana bonus nyingine, yule ana bonus nyingine kwa kujihifadhi, kufanya amali zake zote kwa ihsan, thawabu zake anapewa kwa kitita. Naam, hii swala moja. La pili wamesema la, yubadilullahu sayiatihim hasanat, Mwenyezi Mungu kwanza waghufiria dhambi zao. La pili anabadilishia kila sayiati. Alikuwa akienda baa kwenda kulewa, sasa anakwenda msikitini kusali. Alikuwa kwenda majumba ya kuzini, sasa anakwenda majumba ya kheri na nini, au sio? Alikuwa akifanya hivi, sasa yubadilu yale yote makosa akifanya, miguu haiendi kwenye makosa, mikono haifanyi yale makosa alikuwa akifanya, macho hayafanyi makosa alikuwa, mdomo hausemi kuimba na kutukana na kuleta na kusema watu. Sasa hivi mdomo unasoma Qur'an, unatoa nasaha, unakwenda kwenye mambo ya ilmu. Sasa hii pia maana nyingine nasema kwamba hawa Mwenyezi Mungu huwabadilisha tabia zao, karakta zao kabisa hubadilika, wakawa watu wa kheri baada yake, baada ya kuwa watu wa shari wanageuka watu wa kheri. Ikiwa hivyo au hivyo, maslaha anapata yule mwenye kubadilika, akatubu akarudi kwa Mola wake. Kwa hivyo uwe mwenye kujichunga sana, usio unafanya maasi halafu kisha ukajuta baadaye tena. Basi asi dhambi yoyote usidharau, mahma kanat saghiratan fi ainaika, hata likiwa dogo sana dhambi hili katika jicho lako usidharau, usidharau kabisa, kwa sababu usitizame udogo wa dhambi utakufanya, tizama utukufu wa yule unakwenda kusimama mbele yake, ukalielezea hilo dogo lako, sijui litakuwaje wakati huo. Kule kusimama mbele ya Mola wako na wewe umefanya kosa, tizama una maasi nani? Usitizame udogo wa maasi, tizama mwenyewe una maasi nani. Ukiwa hali kama hii, basi utakuwa kama masahaba waliokuwa wakifanya. Sahaba walikuwa wakifanya kwa sababu wamepata mafunzo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafundisho mazuri ya imaniyat. Miaka 13 Mtume sallallahu alaihi wasallam anajenga imani katika nyoyo za waumini. Baadaye, baada ya kuhajiri tena, mambo yote ya kidunia na kiakhera yalikuwa yanaendelea Madina. Baada ya kuhajiri tena zikaamrishwa zote masala, saumu, jihad na kila kitu. Lakini mwanzo ghars al-aqida fi qulubi al-mu'minin, ghars, kushindilia aqida katika nyoyo zao. Mtume saa salam amewahadhirisha watu kwamba usije ukaistisghar dhambi yoyote au maasia yoyote, usifanye ukalifanya dogo sana. Faan Sahl فعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال huyu Sahal ibn Sa'd radhiallahu anhu ananukulu hadithi ya Mtume anasema hivi ndivyo qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wa muhqirati dhunub, natutisha msije mkakaa mkifanya madhambi mnayofanya kama ni madogo sana. Fa innama mathalu muhqirati dhunub, mfano haya madhambi madogo madogo mnayoona nyie, kamathali qaumin nazalu batna wadin, wameshuka katika bonde, sehemu ya chini ya bonde. Fajaa dha biudin wajaa dha biudin, akaja huyu mtu kaokota kijiti na yule mtu mwingine akaokota kijiti akaleta. Hata hamilu ma andhaju bihi khubzahum, mpaka akabeba akakusanya kuni za kuweza kuivisha mikate yao. Wa inna muhaqqirati dhunub mata yakhudhu biha sahibuha tuhlikuhu, haya makosa ambayo mtu anayadharau akayafanya hakiri madogo tu makosa akaendelea, mata yakhudhu biha, madhi akishikilia na kuendelea nalo ikawa ndo tabia yake, hawezi kuiacha, tuhlikuhu, itamzamisha, itamwangamiza. Kwa hivyo Mtume saa salam pia akasema, inna al-abda idha akhtaa khati'a, inna al-abda idha akhtaa khati'atan, anapofanya khatia ndogo kosa, nakatat fi qalbihi nukta, huingia doa jeusi katika moyo wake. Kila akifanya kosa doa jeusi katika moyo wake. Nuktatun sauda, huingia doa jeusi, nuktatun sauda. Fa in huwa nazaa wastaghfara suqilat, akiacha akastaghfir inafutika ile doa. Ndio ile kathrat istighfar na kumwomba Mwenyezi Mungu atuzame makosa tunayofanya, basi lile huondoka mbio mbio na huanza kulichukia. Fa in ada zida, akirudi tena kufanya lile na linazidi linakuwa tena zida fia hata ta'lu qalbahu, huzidi mpaka kule moyo ukazinga kabisa ukaziba. Fahuwa ran, hiyo ndio inaitwa ran alladhi dhakarahu Allah ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun wailun lilmutaffifina kule qalu asatiru awwalin kalla bal rana ala qulubihim, sivyo hivyo wanaofanya makafiri, bali rana, nyoyo zao zimesawijika zote zimeshapiga usi. Rana ala qulubihim, kwa nini? Makanu yaksibuna, wale walikuwa wakiachuma kila siku kila siku kidogo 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 kidogo, makanu yaksibuna. Na hiyo ndio maana. Kwa hivyo hapa maasi makubwa sana tunajua sisi adhabu yake yenye kutisha, yenye kuuma duniani na akhera. Huenda hata binadamu akanyimwa riziki yake kutokana na maasi yake, kutokana na maasi yake. An Thuban radhiallahu anhu, anasema Thuban ananukulu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bidhanbi yusibuhu, inna ar-rajula la yuhramu ar-rizq bidhanb yusibuhu, hakika mtu huenda akanyimwa riziki kutokana na dhambi tu anayoifanya. Na hapa ndio kusoma katika aya inasema wa law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa. Wa law istaqamu ala tariqa, law wao wangelikwenda Katika njia iliyonyoka, katika nuru ya Mwenyezi Mungu, wakafata maamrisho. Wa law istaqamu ala tariqati la asqainahum, hao walikuwa na kiu na shida ya maji, basi tungeliwanyesha la asqainahum ma'an ghadaqa, maji kwa wingi kabisa. Kadhalika Allah anasema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakati min as-samai wal ard. Sadaqa Allah al-azim. Walau anna ahla alqura amanu, fi'l madhi jam', lau watu wa kijiji, watu wa mji wameamini, wattaqau, na wakamcha Mwenyezi Mungu. Neno taqu, atu wa atu zakata, toeni, fi'l amr kwa jamu, unaambia watu wengi, wattaqu, mcheni Mwenyezi Mungu. Lakini wao lau wangeliamini wakamcha, fi'l madhi inakuwa taqau kwa fatha, ittaqu fi'l amr, mcheni, nyinyi mcheni Allah, ittaqullaha. Lakini wale walimcha Mwenyezi Mungu, ittaqau wa atu zakata, toeni zakata, wa atau zakata, te fatha ikigeuka na wao dhamma, wa atau, na wakatoa zaka wao, fi'l madhi. Tamam. Kwa hivyo mnaposoma katika Qur'ani, tazameni pahala gani palipokuwa wa atu, tazameni pahala gani wa atau, kama ilivyokuja katika surat At-Tauba hii moja, wa atau zakata. Kadhalika wattaqau, wamemcha Mwenyezi Mungu. Lau watu wa karia, watu wa kijiji wangeliamini wakamcha Mwenyezi Mungu, la fatahna alaihim barakati minas samaa. Kwa hivyo hii sio chemical equation, sulfur plus oxygen na sulfur dioxide, la, hapa al-iman plus at-taqwa unapatikana natija barakat minas samaa wal ard. Equation ya chemistry, watu wa chemistry wanapenda kusikia mambo ya equation. Kwa hivyo equation inasema ni hichi plus hichi hukupa hichi, sio bwana? Iman plus taqwa equals to baraka. Andika iman plus taqwa equals to baraka, au barakat, sio baraka bali barakat. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati min as-samai wal ard, tungeliwafungulia. Fataha hii kufunguliwa, yani wewe imagine watu wamefungua mlango, watu 100,000 wamekaa, alafu lango kubwa, alafu ghafla likafunguliwa, namna gani watu wanavyotoka kwa nguvu, Infitah, kufunguka jambo, bimaana nini? Kuingia katika khairati kabisa, khairati nyingi. La fatahna alaihim barakati minas samai wal ardh, yani wangelipata katika kila mlango riziki zingekuja kila upande. Kwa hivyo hapa hii dalili ya kuonesha kwamba tunanyimwa mengi kutokana na nini? Bidhambin yusibuhu linsan. Kwa hivyo hapa, kwamba tunaona kwamba kitendo cha mtu hulipwa jambo mimma kasabat aydihim, kutokana na uchumi wa mikono yao, kutokana na vitendo vyao. Wayafu an kathir. Basi tazama rehema Mwenyezi Mungu, na anasamehe mengi. La ungelikuwa kila mmoja anapewa kwa mujibu wa vitendo vyake, wangeliondoka duniani mapema, wangeliangamizwa mapema. Lakini Mwenyezi Mungu anasamehe, anafururia, anampa mtu muda, anamletea nasaha mtu kwa kumnasihi mtu, kila njia za kunini za kumfanyia huyu mtu arudi kwa muda wake. Mwenyezi Mungu anamtumilia mtu huyu, ikiwa hataki tena akashikilia tena hapo mwenye makosa yake. Walaqad kana as-sahaba, masahaba ridwanullahi alaihim, walikuwa hali gani katika maisha yao na kuhusu dhambi na akhtaa, makosa? Walikuwa yastadhimuna ma huqira min adh-dhunub, walikuwa wanaiona ni adhim kubwa yale ambayo madhambi yanadharauliwa yakafanywa na kila mtu yale. Basi masahaba walikuwa wakiona ni makubwa, hata hayo wakiogopa. Kefa hayo makubwa walikuwa wakiogopa vipi? Ndio kabisa hayasogelei. Ikiwa haya madogo madogo, almuhaqirat min adh-dhunub kanu yasta'dhimunahu, wakiyafanya kama ni makubwa. An Anas radhiyallahu anhu qala Anas radhiallahu anhu anasema maneno haya, innakum lata'maluna amalan, nyinyi huenda mkafanya amali zenu, lakini amali hizi min adaq hiya adaq fi a'yunikum, hayo ni madogo sana, kama punje ndogo tu, dakika, kitu kidogo sana mnaona katika macho yenu eh? Fi ayunikum, unaona adaq min ash-sha'r, kuliko hata ule unywele kwa wembamba wake na udogo wake, hauna uzito wote. Kama wanafiki anafanya dhambi kubwa, anaona kama uba wa mbu tu unamkera, na yule mu'min muhsin yule anafanya kosa dogo kabisa, adaq min ash-sha'r, na anaona kama jabal la Uhud limemwelemea, lini ataghfiriwa, atasamehewa? Na hii ndio tofauti baina mu'min sahihi na munafiq eh? Kwa hivyo anasema fi ayunikum, naona kama adaq min ash-sha'r, kunna nu'idduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tukilihesabu jambo kama hili tukilifanya kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min almubiqat, kama kwamba min almuhlikat, tulikuwa tukihesabu kama kwamba ndio wenye kuangamiza hivi vidogo vidogo. Subhanallah, na hii hikma kubwa sana. Kila kosa ukifanya kama ndio kubwa katika jicho lako, utakuwa umefika martaba masahaba namna gani walikuwa wakiyatazama makosa madogo madogo. Na kwa elimu zetu sisi na makosa madogo madogo yaliyojaa yaliyozagaa na kujaa kila pahala. Kwa hivyo mtu mara nyingi lazima ataingia tu katika hili au lile, lakini akapuza, jambo dogo, Mungu atatusamehe. Kila unalolifanya litie maanani, lione kama unavyoona sahaba alikuwa akiliona, unaona adaq min ash-sha'r, yemaba zaidi na dogo zaidi kuliko nywele mmoja, lakini kubwa sana. Hawajakosea waliosema, au ikiwa hii hadithi Allahu alam, lakini kauli hii iko la kabira maa istighfar wala saghira maa tikrar, au wengine wanasema wala saghira maa al-israr. La kabira, kubwa halibaki kuwa kubwa katika dhunub ikiwa itaambatana maa istighfar, mtu akastaghfir akaiacha mbali, kafanya mara moja kaomba maghfira tauba, kaliwacha mbali, halibaki kuwa kabira katika hisabu yake, katika buku lake inaoandikiwa amali zake. La kabira maa istighfar, itafutika tu hilo kwa dalili kama tulivyoona, illa man taba wa amana amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Kwa hivyo kubwa likipata likaambatanishwa na istighfar na tauba, halibaki kuwa ni kubwa tena, lakini hayo madogo, wala saghira maa tikrar au wala saghira maa al-israr, haliwi dogo hilo dogo, madha linaendelea tena na tena tena, kuripiti na kuripiti na kuripiti, au na kushikilia. Israr tikrar maana moja, au kushikilia na kushikilia tu mtu anataka kufanya. Kuna kisa sijui ukweli wake kwamba Umar Khattab kapita kakuta watoto wanacheza na mtoto mmoja kakaa pembeni kashughulika, anafanya analeta dhikri na ibada na nini. Akaambia, wewe mtoto, wewe mbona unakaa hapo unafanya nini? Wenzako wanacheza, nenda kacheze. Anamjibu, ya Umar, ya Amir Mu'minin, hatujaletwa sisi kwa ajili ya kucheza duniani. Kaambia, wewe bado mdogo, hujafikia stage ya kwamba chochote ufikiri yote, hujabalighi bado. Akaambia, unasemaje Amir Mu'minin? Akaambia, mimi nimeona mamangu anapotaka kuwasha moto mkubwa huanza kwa vijiti vidogo vidogo akavitia, alafu kisha moto ukawa mkubwa. Tunaogopa sije kamii katika vijiti vidogo hapa. Hebu tazama stage ya nini ya kuweza kufikiria. Yani jambo kama hili ni jambo la hikma. Ukweli hauna ukweli, lakini tufikirie kwamba madogo yakikusanyika yanakuwa madogo. Mimi siku zote kauli ya shekhe wangu, imamu wangu katika tarawehi, alikuwa daima akitusomea Qur'ani na akitoa akisoma akisalisha kwa tarawehi, alafu baadaye baina raka nne nne ukaa akatoa darsa. Siku alokaa akanielezea mambo ya sigara. Masri anasema mnavuta sigara kwa nini nyie? Anashambulia wenye kuvuta sigara. Mimi nitabana tu wenye kuvuta sigara mpaka wachoke na mimi. Akaambia nyinyi mnavuta sigara, haya semeni sasa makruh, wanaosema haram, taban haram haram, lakini tu kamati hawezi kusema makruh.
Wewe mwenye kusema makruh unavuta 60 makruh kila siku, kwa nini? Tashrab 60 makruh le? Kwa nini eh? Halafu hizo 60 makruh haijawa haramu moja. Fanya muadala equation, 60 makruh haijawa muadala ya kwa haramu moja eh? Makruh makruh, namkirihisha Mwenyezi Mungu kwa mdomo wako unaonuka masigara, alafu bado unasoma maneno Allah, la yamassu ila almutahharun. Kitabu hiki waliotahirishwa waliotakaswa ndio wenye kuligusa, wewe bado unasema. Wallahi, kauli ya yule alioniambia kwamba anaambia Imam Shafi kamkuta mtu mmoja, na nishaeleza kabla, anasoma Qur'ani na yeye mlevi, ananuka ulevi. Imam Shafi usiku anatoka kusali na kwenda nyumbani, anamwona mlevi anasoma Qur'ani na ananuka ulevi. Kachukua kitambaa chake kile anakichukiweka begani, sio kapi akaya akachukua akamfuta mdomo. Hebu tazama watu wenye kufahamu hao, mfute mdomo alau unapotoka maneno ya Mwenyezi Mungu katika mdomo ule, ile harufu ya ulevi upungue. Hebu tazama. Na huku anaondoka anamwombea dua, anakwenda alfajiri, yeye huwa wa mwanzo kuingia msikitini, anakuta siku hiyo katanguliwa na mtu kwenye mihrabu, kakaa, ya Rab nipokee, ya Rab narudi kwako, ya Rab nisamee yote nilofanya. Kumbe yule mtu alomfuta mdomo usiku. Subhanallah. Kwa hivyo tunasema kwamba haya maasi likiwa kubwa likiwa dogo, najue tu kwamba kufanya hivi ni alama ya ghadhabullah ala linsan. Tasimama hapa inshallah, bihadha naktafi kwa leo. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.